Mechi ya marudio, Yanga akinifunga na hama Tanzania na kuja kuishi na familia yangu hapa.
Unahamia?
Mimi nawaambia raia, ni Mirundi 100%.
Mpaka uraia unabadilisha.
Sasa mimi nawaambia kwanza, cha kwanza nawapatia pongezi.
Lakini funzo umelipata kutokana na mchezo wa leo.
Funzo, mimi nimesema kitu kimoja, mchezo ni matokeo. Kuna kufunga, kufungwa na kusawazisha. Leo tumefungwa na tunaitika kama tumefungwa, lakini mechi ya marudio ni kukosoa. Sawa? Mliona kama wachezaji wetu wanatoka kwenye nyuma wanafika mbele. Yes or no? Sawa?
Lakini msemaji,
Tumekosa chance. Sasa tukichezea Mkapa kutakuwa na uwanja mkubwa. Wachezaji wetu watakuwa relax.
Kumbe uwanja ndio sababu ya kukosa magoli mengi.
Sisemi hiyo, nilisema cha kwanza joto, cha pili unaona hapa naweza sema kwamba hatukupata chance ya kufunga mechi, lakini tumeonyesha mechi ya hali ya juu.
lakini msemaji,
Sawa, sisi huku nasema kama tukucheza vizuri, sisi mwaka tumetumikisha pesa chini ya bilioni. Sawa, tunakumbana na yenye imetumikisha bilioni 27 kwa mwaka. Yanga imejiandaa na imetumikisha pesa nyingi sana. Sawa?
lakini msemaji, hii jeuri unaipata wapi? Wewe ni kama mzigo, eh?
Wewe ni fans, ni mwanahabari kwanza.
Okay, semaji. Nilikuwa nikitazama.
Okay, niulize fans.
Ah, sawa. Swali langu lilikuwa hivi, hii jeuri unaipata wapi? Wewe ni kama kuna mlima mzuri mkubwa zaidi, kwa sababu kutoka kwenye goli 4 ili wewe uwatoe Yanga upate goli 5.
Swali nzuri. Zamani nilikuwa mtoto nikaangalia mechi ya Deportivo La Coruña na Milan AC kwa mwaka 2004. Milan AC ikampiga Deportivo 4-1. Mechi ya marudio Deportivo akampiga 4-0.
Ameanza balaa lao Prince Dube Mpumelelo anaujua vizuri uwanja huu, kila nyasi anaijua vyema. Dube Prince Mpumelelo, what a chance.
Goal zinakataa signal kwa Vital'O. Peni hizi za kimataifa, Clatous Chota Chama, mali ilitoka kwa MVP Pacome Zouzoua, ikaenda kwa MVP Stefan Kiazizi, ikabakia kwa MVP Chama Clatous. Kwa nyakati tofauti tofauti ma MVP watatu. No one can stop Young Africans. Vital'O, kikombe kimewakuta, kikombe kimewafika.
Sisi tunacheza na timu nzuri hapa na timu kubwa.
Yaani mnacheza na timu nzuri lakini sio timu kubwa.
Timu kubwa iko kwenye tasimu ya timu bora 10 inaitwa Simba Football Club. Mimi nitafuka na staff.
Unamwachia
Nampiga Yanga na staff, namwachia kazi Manara.
unamwachia kijiti.
Yes.
Aseme timu nzuri.
Sana hama hama. Sawa. Yanga wako na miguu mingapi?
Miguu miwili.
Vital'O wako na umoja.
Wako na miguu miwili.
Sasa
Yanga wanaingia 11 na Vital'O 11.
na ndo nakwambia sisi tunampiga Vital'O, inampiga Yanga na iko na wachezaji 12. 11 uwanjani na umoja shabiki.
Shabiki.
Mchezaji wa kawaida mwenye amefika kwenye championship ya Afrika sio kawaida. Ndo naweza toa message kwa kila fans wa Yanga. Vital'O sio Simba, Vital'O sio Azam, Vital'O sio Coastal Union. Wachezaji wetu wataonesha mchezo mzuri sana. Sisi tutaiondoa mashine.